Wandugu zangu, katika dunia tunayoishi, watu wengi wanashindwa kufanikisha katika maisha yao kwa sababu hii moja tu nataka niwaambie siku ya leo. Wandugu zangu, hauwezi kubadilisha jana yako. Jana imekwisha kupita, lakini ujue kwamba waweza kuharibu kesho yako. Unapotaka kutengeneza kesho yako, ndugu yangu, uianze leo ili kesho yako iwe nzuri zaidi. Lakini ukiwa unaishi yale uliyopitia jana kila siku katika maisha yako, hata kesho yako itakuwa mbaya zaidi. Na muda ndio huu, ndugu yangu. Kila mtu ana sababu yake katika maisha na kila mtu ana yale aliyopitia katika maisha yake. Lakini nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, yale yote uliyopitia wewe, yawe mazuri wala mabaya, lakini yalikusababisha kwa njia moja ama nyingine kwa wewe kutokupiga hatua katika maisha yako, yasikufanye wewe uweze kuandaa leo ili kesho yako iwe nzuri. Ni wengi wanalia leo kwa sababu jana yao ilikuwa mbaya. Kuna watu wengi wanashindwa kusimama pale walipo kwa sababu jana haikukuwa kabisa nzuri kwao. Na unapotumia muda wako ndugu yangu kwa kuyakumbuka yale uliyoyapitia jana, utashindwa kuandaa kesho yako. Lakini muda ndio huu ndugu yangu, nikwambie, andaa leo, weka mipango mizuri leo ili uweze kuwa na kesho nzuri zaidi. Maana usipoandaa leo ndugu yangu, ujue kwamba kesho yako itakuwa mbaya zaidi kuliko jana. Maana yale uliyoyapitia jana ulijifunza, yale uliyopitia jana ilikuwa ni somo nzuri ambao waweza kuitumia wewe kuandaa leo ili kesho yako iwe nzuri zaidi. Na muda ndio huu ndugu yangu, ujue maisha tunayoishi na dunia hii tunayoishi ndani, hakuna mtu atasimama nafasi yako wewe. Ni lazima peke yako uweze kusimama. Dunia ya sasa sio dunia ya kutegemea baba na mama. Ndio waweza kukusapoti kwa njia moja ama nyingine, lakini wewe ni lazima usimame. Simama hapo ulipo ndugu yangu, weka mipango mizuri, uliza watu wengine wale waliofanikisha waweze kukusaidia ni wapi walipitia, ili na wewe uweze kuwa na mwanzo mzuri leo, ili kesho yako iweze kuwa nzuri zaidi. Waweza ndugu yangu, na usiishi kukumbuka yale yaliyopita jana, kwa sababu hauwezi kubadilisha jana yako. Lakini ukishindwa kupanga leo, unaandaa kuiharibu kesho yako peke yako. Kwa nini uharibu kesho? Na muda ndio huu wa wewe kuweza kuanza kupanga maisha yako. Na kama unaamini kwamba ndugu yangu, hakuna chochote kile waweza kubadilisha jana, lakini usipoandaa vizuri leo waweza kuharibu kesho yako, weka maoni yako hapo, na unapopata mashauri haya gawa na watu wengine. Asante sana, na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.